Lakini tutoka hapo tukaenda kwa wenzetu wa Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu. Tumetembelea pia wenzetu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, kuna mambo mazuri pia huko. Tumeenda VETA na tumetembea pia Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino, St. Augustine University of Tanzania, SAUTI, chenye makao yake makuu kule Mwanza, na tumekuja kuhitimisha hapa kwa wenzetu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hii ni taasisi kubwa kabisa, nadhani ni baba wa vyuo vikuu vyote hapa nchini. Viongozi wengi wamepita huko, na bila shaka wengi ambao wamepita huko ndio wameenda wakafikiria ngoja waanzishe vyuo vingine. Na hakika tulivyofika katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tumekutana na teknolojia mbalimbali. Tumewaona mabinti wadogo kabisa wakitengeneza bidhaa na huduma mbalimbali. Wanazalisha mafuta mengine ambayo yanaondoa makunyanzi, tumeambiwa. Wana shower gels vizuri kabisa. Na hata mimi nimeamua kuwa mteja kidogo, niende nikajaribu ili kusudi nione kweli kama labda makunyanzi yanaweza sije yakaninyemelea. Kwa hiyo hongereni sana watu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia ndaki hiyo ya masuala ya kilimo na teknolojia za kilimo. Lakini pia tumejionea masuala mazima ya ufugaji wa samaki, jinsi gani ya kuweza wana teknolojia ya kuweza kuwakamata vifaranga bila kutumia mikono. Wanazo mashine hapa kama tunavyoona hapa nyuma, sababu wanatuambia kwamba ukamataji wa vifaranga kwa njia ya mikono au kuhesabu kwa kukamata moja moja, kwanza riski ni kubwa, vifaranga wa samaki wengi wanapoteza maisha, wanasema mpaka 25%. Lakini kwa mashine hiyo ni kwamba kuona kwamba vifaranga wanakufa ni nadra sana. Kwa hiyo napenda kutumia fursa hii kuweza kuwaalika wale wafugaji wa samaki ambao wamekuwa wanazalisha vifaranga kwa ajili ya kuwauzia wateja mbalimbali waweze kutembelea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika ndaki hii ya masuala ya kilimo pamoja na teknolojia zake, wanaweza kunufaika na swala hilo. Lakini pia tumeona hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wanazo apps ambazo zinawaunganisha wakulima na watoa huduma za masuala ya kilimo. Kwa hiyo huna haja pengine ya kufunga safari kwenda kumtafuta afisa kilimo ofisini kwake. Ile kupitia applications hizo unaweza ukasearch kama wale ambao wanatumia applications kama za Bolt, za Uber, unavyomuita afisa usafirishaji au mtu ambaye pengine anaendesha taxi, basi na hivyo hivyo unaweza kupata watoa huduma wa masuala ya kilimo na hatimaye inaweza kukusaidia wewe kuweza kupata huduma zile ambazo unastahili kutatua tatizo ambalo linaukabili. Kwa hiyo kwa ujumla mambo ni mengi hapa. Ukienda kwa wenzetu wa VETA pale kuna wajasiriamali tumewaona wapo wamefundishwa na chuo cha VETA wanazalisha, na nitoe wito kuhamasisha wananchi wengi kwenda kusoma VETA, hata wazee nendeni mkasome VETA, mtajifunza teknolojia mbalimbali, kwa sababu hawa wenzetu wanakupa ujuzi wa moja kwa moja. Kama ni masuala ya welding utajifunza, kama ni masuala ya food processing utajifunza jinsi gani ya kuweza kuchakata vyakula na kuweza kuviongezea thamani. Nendeni VETA mkasome. Lakini kwa wale ambao pengine wanapenda kujifunza juu ya masuala ya kudesign majengo na masuala ya kuweka viwanja vyetu vizuri, tunajenga majengo mazuri, twendeni kwa wenzetu wa TBA, wakala wa majengo wa serikali, Tanzania Building Agency, wako pale. Masuala ya ushirika, twendeni chuo cha ushirika, chuo kikuu cha ushirika, wako hapa kwenye banda hili. Lakini wafike tu hapa kwamba watauliza banda namba 8, basi wafike hapa watauliza na wataweza kuhudumiwa vilivyo kabisa. Lakini kwa wale wadaiwa sugu wa mikopo inayotolewa na Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu, nao naomba niwashawishi serikali iliwekeza ikawalipieni ada kwa mkopo, ikawapatieni na fedha za chakula, fedha za vitabu, fedha za tafiti. Twendeni tukalipe. Wako hapa, na ukija pale wanaweza kufanyia clearance pia, au kama hufahamu deni lako ni kiasi gani, fika kwenye banda hilo nao watakufahamisha. Naona hata baadhi yenu waandishi wa habari mnatabasamu, inawezekana nyinyi mkawa ni miongoni mwa wadaiwa sugu. Kwa twendeni tukawaone ili kusudi hatimaye waweze kutuambia deni letu ni kiasi gani na tuanze mchakato wa kuweza kulipa taratibu. Tukilipa leo, Tunawawezesha wengine ambao pia ni wadogo zetu, ni watoto zetu, ni ndugu zetu, ni jamaa zetu, nao watapata fursa hiyo ya kuweza kupata mikopo na wakasoma na hatimaye wakaweza kuyamudu maisha. Kwa hiyo wako pale wenzetu wa bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Kwa ujumla mambo ni mengi kule kwenye Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Wanawake, kuna mambo ya mikopo yanatolewa, wako wajasiriamali pale wamekopeshwa, ni mashuhuda, wanatoa ushuhuda wa aina mbalimbali. Kwa hiyo maonesho ya mwaka huu ya mwaka 2025 yamefana sana. Naomba niwaalike wananchi wote kutoka kona mbalimbali za nchi yetu hapa Dodoma, na ndipo yanaadhimishwa kitaifa na kimataifa. Na tarehe 8 tunatarajia Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuja kuyahitimisha maonesho haya ambayo yalifunguliwa au yalizinduliwa na makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango. Baadaye tumeona viongozi mbalimbali wamekuja hapa. Tarehe 3 tulikuwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, na sasa viongozi mbalimbali wanakuja, mawaziri, makatibu wakuu wa wizara, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakuu wa taasisi mbalimbali wako hapa. Naomba niwaalike pia tarehe 8 tusikose. Asanteni na watakia kila la heri.